Kwa mara ya kwanza Dar es Salaam dhidi ya kitu kinaitwa kero ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu amekuwa ni kero. Wazee wanalia, wakina mama wanalia, waandishi wa habari wanalia, wafanya biashara wanalia, watumishi wa umma wanalia, wabunge wanalia, mpaka wanatishiwa wakanyagi Dar es Salaam. Mtu mdogo sana anatishia mpaka watu wengine wakanyagi Dar es Salaam na wanadiriki kuongea. Chombo kikubwa kama bunge, ukisikia mtu anasema sikanyagi Dar es Salaam nimetishiwa, na anataja na mashahidi walikuwepo. Moja ya shahidi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ndo shahidi yake, amemtisha mbunge usikanyage, sijui ni wanafiki hivi na hivi. Sasa watu wengi huenda walikuwa wameshaanza kukata tamaa ya kuonekana huyu mtu hawezekani tena, ni nyangumi, huyu mtu ni mkubwa sana, na watu wengi wanasema rais anamlinda. Lakini sisi kwa mara ya kwanza tulichukua uthubutu wa kufanya jambo hili kuwa rasmi. Kwa hiyo tulitaka tuoneshe kwamba rais huenda amlindi, lakini tu amekosa watu sahihi wa kufanya hilo jambo. Jana tarehe 12 mwezi huu wa 4 tumefufua matumaini yetu makubwa kupitia tume ya maadili. Nimejibiwa barua hii ambayo nilipeleka ya malalamiko, imeandikwa na Jaji Harold R. Nsekela, hakinitaarifu kwamba mashtaka yangu yamekubaliwa, wanayafanyia kazi, na kwamba sasa nikae tayari kwa vile vielelezo nilivyopeleka au kama mashahidi niliosema wako tayari, muda wote kuanzia sasa tutaitwa kuanza kuunguruma kwa hiyo kesi ya udhibitisho wa hayo mashtaka matano. Siku ile nilivyoenda niliwasilisha majina halisi ya mtu anayejiita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, halisi ya Dadado Daudi Albert Bashite na vielelezo vyake. Nikawasilisha walimu na wanafunzi waliosoma naye kuanzia primary na sekondari na walimu wake. Nikawasilisha vyeti anavyovitumia sasa hivi vilivyoanza kutokea mpaka vilivyobadilika mpaka alivyosomea navyo chuo, nikawasilisha. Na nikatoa ushahidi wa kwamba baraza la mitihani kabla ya mtu huyo kuwa hivyo, je, historia yake mtu anaitwa Paul Christian Makonda imeanza kufahamika lini? Ni usahihi kwamba baraza la mitihani wamekubali kwamba kuanzia form 6 chuo kikuu huko ndo kuna prevalence ya mtu anaitwa PC Makonda, lakini mwanzo huko kuna mtu tu anaitwa Paul Christian Malanje, na vile vile Daudi Albert Mashite na Bashite alipotea kwenye ramani ya elimu Tanzania. Sisi tukienda kwenye tume ambako tumeambiwa twende katika inapounguruma ni kumtaka vielelezo vyetu, yeye aseme tofauti, kama labda alisomea Uganda ndio maana Tanzania kwenye rekodi hayupo, au alisomea Kenya ndio maana Tanzania wakimsearch NECTA kule hayupo. Lakini sisi tumewasilisha vielelezo vyetu. Kwa hiyo kwa barua hii ya jaji ambayo nimepewa jana tarehe 12, malalamiko kuhusu tuhuma za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda uliwasilisha tarehe 22, napenda kutaarifu kwamba barua yako tajwa imepokelewa na ofisi na inafanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na utaratibu. Kwa hiyo ni matumaini mapya kabisa ambayo mwanzo tulisema tume watakuwa ndo wale wale watamuogopa rais. Mheshimiwa Nape alimgusa akatumbuliwa, wengine nao wanamuogopa mawaziri. Waziri wa elimu na anajua hizi takwimu za NECTA tulikozitoa tumezitoa kwake waziri wa elimu. Lakini Ndalichako tangu jambo la Makonda limemfanya apotee kwenye ramani ya kuongeaongea kwenye mambo ya elimu, kwa sababu inamsuta kwamba siwezi kukemea wengine wakati ndani kwangu ofisi. Badala yake tu wao watumishi tunaongea wa umma kazi yao ni kunitafuta mimi na kunipa vielelezo tu, ila wao hawawezi kuongea. Kwa hiyo Jaji Harold Nsekela amefufua matumaini ya wana wa Dar es Salaam kuonesha kwamba lile joka kubwa la kero Dar es Salaam basi wakati wake wa kuondoka Dar es Salaam umekaribia, na tutaenda shtaka kwa shtaka. Moja tulichomshtaki ni amegushi vyeti, anatumia vyeti vya kitaaluma visivyo vya kwake, ambapo vyeti vyake vya kitaaluma hana, lakini tangu agushi vyeti vya kutumia vya mtu mwingine mpaka sasa amekuwa akijitambulisha katika nyanja ya kitaaluma kama ni mtu ambaye anaitwa Paul Christian Makonda wakati yeye ni Daudi Albert Bashite. La pili, kula kiapo cha utii na uaminifu mbele ya rais ni kosa lingine la jinai kubwa sana. Na kosa la tatu lilikuwa matumizi mabaya madaraka yake dhidi alichokuwa anakiita vita dhidi ya madawa ya kulevya. Tanzania utamaduni wetu na sheria zetu tunataka mtu akidhibitika ndo atangazwe kwamba ni mhalifu. Badala yake alikuwa anatangaza watu kwanza ni wametenda makosa au ni wahalifu, alafu baadaye polisi inakuja kusema kwamba hana uhalifu. Kwa hiyo alikuwa anawaonea watu. Kosa la nne lilikuwa ni kujipatia mali zake ambazo tumewasilisha nyaraka baadhi zilizokuwa zinaonyesha mali amejipatia katikati hapa kwa kupewa zawadi na watu ambao wengine ni hawa walikuwa wanawatuhumu kwamba wanafanya biashara ya madawa kulevya, wengine kwa uoga walikuwa wanatoa bila idhaa yao. Kosa la tano lilikuwa ni kosa ambalo kipindi tunaenda lilikuwa kama na siku tatu nyuma, ambalo lilikuwa ni uvamizi wa kituo cha Clouds Media.
Kituo cha redio na runinga ambacho kiongozi wa umma anaambiwa kwenye maadili ya viongozi wa umma kwamba ni marufuku kuinfluence jambo lolote kwa cheo chako kwa madaraka yako.